Unaongea lugha yako ambayo unaifahamu na unaisikia. Tuko pamoja? Okay, tuanze kwa maombi. Our Lord and our God who art in heaven, Lord, we thank you for giving us this precious moment that we can come together to study even cults and also world religion. Father, thank you for these lessons that we are doing in Swahili for the benefit for those who are going to be studying this course in Swahili, also some pastors. We pray that, Lord, this course may be of a good benefit for everyone of person who want to know the truth of the Word of God, especially in this time of the age of apostasy. May you make us to be a beacon of light to shine forth the testimony of our Lord and Savior Jesus Christ through the inspired and preserved Word of life. Once again, we want to pray for this session. May you continue to be with us. For those who are going to view this course, we pray also they may benefit and also they may be edified. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, tuanze na kusoma maandiko. Kwa tusiache, tuache viti kutembeza sababu ya sauti sawa. Timotheo wa kwanza, tuanzie na Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza, naomba nisome mpaka mstari wa 5. Tusome maneno ya Mungu mahali pale na nifuatilie ninavyosoma. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani na walio na imani wenye kujua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Mtumishi wa Mungu Paulo anaandika maneno haya kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na anapoandika anasema kwamba Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho, na tunaishi katika nyakati za mwisho, na katika nyakati za mwisho pia wataibuka walimu, vitaibuka vikundi, wataibuka watu mbalimbali wakitoa mafundisho mbalimbali. Na nyakati za mwisho zimeanza kuanzia kipindi ambacho Yesu Kristo amekuja, of course, imeendelea kipindi hicho na mpaka sasa hivi bado tuko katika nyakati za mwisho za mwisho za mwisho kabisa. Mojawapo kati ya mambo ambayo yanajitokeza katika nyakati hizi ni kuibuka kwa walimu, ni kuibuka kwa vikundi, kuibuka kwa baadhi ya makanisa ambayo yanatoa mikazo ambayo haifuatani na ukweli wa neno la Mungu kama jinsi ambavyo tumepewa katika maandiko. Kwa hiyo tuwe makini ili kwamba katika kufundisha neno la Mungu tujue kwamba ni kitu gani ambacho Biblia imetuambia na kipi ambacho ni mafunuo au ni uvumbuzi wa mtu binafsi kwa sababu ya utashi wake mwenyewe. Na mahali pengine akaandika kwamba kwa jinsi ambavyo wanakuja wanatamani hata kujipatia faida kutoka kwetu, na ni jambo ambalo la hatari sana. Mtumishi wa neno la Mungu, uwe makini unapojifunza, uangalie kwamba ni jinsi gani ambavyo utaenda kulisimamia neno la ukweli. Tutakuwa tunajifunza somo hili ambalo linaitwa Cults, na tukubaliane kabisa kwamba nimeandika kwamba ni Cults of Christianity, ni vikundi vya kidini ambavyo ni vya Kikristo. Lakini somo hili mara nyingi sana nimekuwa nikilifundisha kwa Kiingereza, lakini kwa ajili ya faida ya wengine ambao Inawezekana hawatapata nafasi ya kupitia Kiingereza, basi watakapokuwa wanasoma kwa Kiswahili pia wataelewa. Ni faida pia kwa wachungaji wengi nchini ambao pia na wenyewe wanapata nafasi ya kuingia katika mtandao wetu na kuweza kupata mafundisho haya ambayo tunakuwa katika hali ya kuyatoa. Kwa hiyo tukasema tutoe fundisho hili au somo hili kwa Kiswahili ili liweze kuwasaidia hata Wakristo. Sio lazima wachungaji, hata Wakristo pia wanapoingia katika mtandao wetu na wakisoma, watakuwa wamepata kujifunza kuna utofauti gani kati ya hivi vikundi na Ukristo ambao ni Ukristo wa kweli. Kwa ajili ya kuelewa kirahisi, tafadhali mtaniruhusu au niruhusiwe kabisa kwamba nimejaribu kutafuta neno kalti kwa Kiswahili ambacho ni fasaha kabisa. Kama kuna mtu ambaye atapata neno zuri ambalo linatafsiri kalti kwa Kiswahili, basi tutasaidiana, kwa sababu Kiswahili kina upungufu wa baadhi ya maneno. Lakini hata hivyo kuna mahali ambapo nimetumia kama vikundi vya kidini, madhehebu au vikundi ambavyo ni vya kiibada. Haya yote yanajaribu kuelezea cult, lakini nitakuwa natumia neno cult kwa jinsi nilivyo hivyo. Nafikiri nikisema neno cult nitakuwa nimelitohoa kwa Kiingereza kuja katika lugha ya Kiswahili. Utaelewana, sijui? Wewe nitumia neno cult, mbona sema kozi ya Kiswahili, mbona unatumia neno cult? Nitakuwa natumia neno cult mara nyingi kama jinsi ambavyo tutaweza kutumia wote kwa pamoja. Tuendelee. Ukusudio kabisa, kwa nini tunajifunza somo hili? Au kwa nini chuo kikaamua kutoa kozi ambayo inaitwa kozi ya Cults of Christianity? Kwanza Cults of Christianity, kwa nini tunasema ni Cults of Christianity? Kwa nini tunasema ni vikundi vya kiibada ambavyo ni vya Kikristo? Ni kwa sababu kuna vikundi mambo matatu ambayo ni muhimu sana kuyajua. Kwanza, kuna Ukristo ambao tunaita ni Ukristo ambao ni Ukristo kamili, au tunaita Orthodox Christianity au Biblical Christianity, Ukristo ambao ni Ukristo, na hao ni wafuasi wa Yesu Kristo. Lakini kwa upande mwingine kuna kitu ambacho tunaita World Religion au dini za kidunia. Na dini za kidunia ni zile ambazo hazina uhusiano wowote na Ukristo. Kuna Uislamu, kuna Uhindi, kuna Ubudha, mambo kama hayo yote ambayo hayamtaji Yesu Kristo tunaita ni world religion. Na Mungu akipenda hiyo tutashughulika nayo mara baada ya mapumziko ya nusu muhula. Lakini kwa sasa hivi tuna ambayo tunaita ni cults of Christianity. Sasa cult tofauti na world religion na Christianity iko hapa katikati. Naongea taratibu ili unaelewe pia, sawa?
Ndio.
Cult iko katikati ya world religion lakini pia na Christianity. Wanaweza kusema ni Wakristo, wanataja jina la Kristo, wanatumia Biblia, wanatumia kila kitu ambacho unaweza kuona ni Mkristo, na saa nyingine hata mnaweza mkapeana mkono ukamwambia ni Mkristo mwenzako, lakini kumbe sio Mkristo, kwa sababu kuna jinsi ambavyo atakuwa amehama katika ukweli wa Biblia, wa neno la Mungu. Ndio watu wanaita ni cult. Kuna tofauti. Christianity kuna msingi ambao tunaifuata, lakini cult watajiita ni Wakristo, lakini watakuwa wameama katika fundisho moja au mawili ambayo ni ya msingi ambayo ni ya Kikristo. Kwa hiyo twende kwa pamoja tunapoangalia somo hili ili kwamba tupate kujifunza hivi vikundi. Na pia nipende kuweka wazi, kuna cults ambazo ziko katika vitabu ambazo ndio tunavisoma mara nyingi, ziko nyingi sana, lakini kwa muktadha wetu wa Tanzania au mazingira yetu nimechagua vikundi viwili ambavyo tutavisoma, ambavyo katika mazingira yetu tunaingiliana navyo zaidi. Ziko nyingi sana. Ukienda katika nchi za Asia wana cults ambazo zinawasumbua sana. Ukienda Marekani kuna cults zinazowasumbua, lakini katika muktadha wetu wa mazingira yetu ya hapa Tanzania nimejaribu tusome kwanza Mashahidi wa Yehova na wa Sabato. Haya ni makanisa ambayo tunaingilia baadaye, kama muda utaruhusu tutaingiza pia Mormon. Mormon pia nimejaribu kupita.
Mjini wameanza kuja, wanaita Kanisa la Kristo la Siku za Mwisho. Na ukikutana nao mjini wamevaa, wamependeza sana. Ukiona mtu amevaa shati jeupe na amevaa tai nyeusi nzuri na suruali nzuri, akiweka na kitambulisho fulani hapa, anaita The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints au tunaita ni Mormons. Wameanza kuja Dar es Salaam wapo na Nairobi wapo, Arusha wameshaanza kuja pia. Kwa hiyo kama muda utaruhusu pia tutaangalia Mormon, lakini kwa mapema kabisa lazima niweke mbele yenu kwamba tutasoma Mashahidi wa Yehova ambao tunaingiliana nao sana. Kienda lazima utakutana naye pale mjini, anagawa tracts, anagawa vitabu. Lazima ujue kuna tofauti gani. Ukienda kwa maji ya chai kuna jumba la mashahidi wa jumba la kifalme la Mashahidi wa Yehova. Wako wengi. Kwa hiyo ni watu ambao tutasoma. Ukienda hapo Usa kuna Legata, kuna Wasabato. Kwa hiyo ni makanisa ambayo tunayasoma ambayo ni ya Kikristo lakini ni culti. Ndio maana tunasema kwamba ni lazima tuangalie tofauti zilizopo katika haya makundi. Kabla ya kuendelea, niseme somo hili linakusudia kulenga mambo manne muhimu yafuatayo. Namba moja, lazima tupate kufahamu kwamba tofauti na sisi wengine wanaamini nini. Sisi tunaamini Kristo, tunaamini vitabu 66 vya Biblia, tunaamini mafunuo kamili ambayo yapo katika neno la Mungu. Lakini je, hawa wengine ambao na wenyewe wanajiita ni Wakristo lakini wamepotosha Ukristo wanaamini nini? Lazima tujifunze na lazima tuelewe pia. Baada ya hapo, lazima pia tupate kujua na kusimama kwenye ukweli wa Biblia, na ndio maana huko katika chuo cha Biblia. Narudia kusema kwamba hiki ni chuo cha Biblia, sio chuo cha dhehebu fulani. Sababu wengine wakija hapa wasema naenda chuo cha uchungaji, naenda hapa ni chuo cha Biblia. Unafundishwa msingi wa Biblia, unaelewa Biblia na kuambia nini, na unaelewa kwamba ni kitu gani ambacho unatakiwa ukiamini na kukisimamia kufuata ukweli wa Biblia, neno la Mungu. Kwa hiyo utakapokuwa unasoma cults, utalinganisha kwamba wanaamini nini na Biblia inasema tuamini nini. Kutakuwa na utofauti. Lakini pia somo hili linakusudia pia kuangalia na kuwa na matokeo na ufanisi mzuri katika kutumia neno la Mungu vizuri. Unapoenda kwenye Injili kuhubiri, labda umeambiwa ukafanye uinjilisti. Unapoenda kufanya uinjilisti ukakutana na mtu ambaye ni cults ambayo tumeshamsoma, ukakutana na mtu ambaye ni wa dini za dunia umeshamsoma tayari, ni kwa jinsi gani ambavyo utaweza kufuatia kumweleza ukweli wa neno la Mungu na kutumia neno la ukweli kwa ufasaha zaidi, kama jinsi ambavyo inakusudiwa na kama jinsi ambavyo inahitajika. Lakini pia ni vema kuwasaidia wengine, hasa wale ambao hawajasimama katika njia ya ukweli, ili waweze kufanya chaguo sahihi kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima, na wala hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote ila kwa kupitia jina la Yesu Kristo peke yake. Tuko pamoja? Jitahidi usilale, sawa? Naona kuna watu wanataka kuanza kuvuta usingizi. Usivute usingizi tafadhali. Ukibembeleza utakuja tu wenyewe. Kama vile nawaimbia nyimbo za kulala, sitaki kuimbia nyimbo za kulala. Nataka tuende kwa pamoja. Na tunapojaribu kuangalia pia uwafundishe watu kwa msingi wa Biblia, neno la Mungu, lakini epuka sana. Narudia, epuka kitu ambacho kinaitwa mikazo ya makanisa. Narudia tena, unapomwelekeza mtu, unapomshauri mtu katika ukweli wa Injili, mwambie jinsi ambavyo tumefunuliwa neno la Mungu katika Biblia ambayo ni limehifadhiwa katika vitabu 66, sio vilivyopungua wala vilivyoongezeka, lakini kwa ukamilifu wake, na vikapewa kwamba viwe ndio msingi wa kutuongoza katika maisha. Nasema ndio is rule of faith and life and practice. Kwa kupitia Biblia unawaeleza watu. Sasa kuna watu ambao wanatilia mikazo sana katika makanisa.
Siku za karibuni tanisamia wale ambao tunasali pamoja, saa nyingine kuna watu ambao wanatilia mikazo sana kwamba sisi ni Waluteri, sisi ni wa fulani, sisi ni Martin Luther akafanya, Martin Luther akafanya, sijui Calvin akafanya, lakini sema kwamba Biblia inasema nini? Ndio msingi. Ndio kuna vikundi kweli, tunakubali kabisa kwamba kuna misimamo, labda kuna Presbyterians, kuna Methodist na Charles Wesley na mambo ambayo wanafanya, kuna Baptist, kuna nini, wapo wote hao, lakini msingi mkubwa ambao tunatakiwa tuusimamie na kuwaeleza watu na kuwarudisha watu ni kwamba tukatae mikazo ya kikanisa na tusimamie mkazo wa Biblia ambao ni neno la Mungu. Yesu anasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka kuwa huru. Sio mafundisho ya mtu fulani, si kwamba kiongozi wangu anaamini hivi, si kwamba askofu wangu anaamini hivi, hapana. Lakini Biblia inafanya nini? Inasema nini? Haya ndio mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuyapate kuyafahamu tunapoendelea kusoma somo hili ambalo litatuchukua muda wa wiki zisizopungua 32 pamoja na mitihani ndani yake. Lakini pamoja na hayo naamini kabisa kwamba masaa 32, of course wiki 16, kila wiki masaa mawili mawili. Kwa hiyo naamini kwamba tutaenda tu vizuri, na mwisho wa siku kama kuna maswali tunauliza, tafadhali, kuna muda wa kujadili, kuna muda wa kuulizana maswali, kuna muda ambao tutaweza tukajibu maswali ambayo ni ya kusaidia na kufanya wengine pia wapate kufahamu kweli, hasa sisi ambao tupo darasani. Kuna ambao hawapati nafasi kukaa darasani, lakini pia wangetaka kuuliza maswali. Sasa ili waweze kuuliza maswali, inawezekana wewe ukatumika kuwaulizia maswali ili kwamba wapate kuelewa zaidi. Tutaendelea. Namba mbili. Sasa ili kwamba tuweze sasa kuchambua hivyo vikundi vya kikanisa ambavyo tunaviita cults of Christianity, ili tuweze kuvichambua vizuri na kuweza kuvielewa katika hali ambayo inastahili, lazima kwanza tujijengee msingi sisi wenyewe katika kile ambacho tunaita kwamba tunaita kwanza Orthodox Christianity, Ukristo kamili unaamini nini? Kuna mambo manne muhimu kabisa ambayo Ukristo kamili lazima uamini. Haya mambo manne ni muhimu sana, na nitakuuliza mambo manne, sawa? Haya mambo manne nitakuuliza siku moja kwamba ni mafundisho muhimu gani ya msingi ya imani ya Ukristo wa ukweli. Jambo la kwanza, kwamba Ukristo wa kweli unaamini kwamba Biblia ndiyo neno la pekee la Mungu lililovuviwa, lenye mamlaka na lisilo na makosa. Mtu yeyote ambaye atapunguza kwa kiwango chochote fundisho hili la ukweli kuhusu Biblia, unatakiwa uanze kuulizana maswali, ni kalti au sio kalti? Yaani akianza tu kuleta tu labda kwamba mimi pamoja na Biblia ninaamini kitabu hiki ndio muhimu, pamoja na Biblia lakini ninaamini mafundisho haya, pamoja na Biblia lakini naamini hiki. Tunasema Biblia pekee ndiyo yenye mamlaka ya mwisho. Ni neno la Mungu ambalo limevuviwa. Kuvuviwa maana yake nini? Inspired. Kutolewa kwa pumzi. Kama unavyoongea namna hii, maana yake kuna pumzi inatoka. Kwa hiyo unaposema inspiration, inspired, na maana kwamba ni Mungu alitoa kwa pumzi yake yeye mwenyewe. Na kwa hilo linafaa kwa ajili la mamlaka ya mwisho, lakini pia halina makosa kabisa. Timotheo, kwanza lazima tutafute vifungu ambavyo pia vituelekeze. Na Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, samahani. Second Timothy, Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 na 17. Nitaomba saa ingine tutashirikiana ili kwamba sio mkalala sana nikawa naimba tu alafu baadaye mkawa mmefika mahali mnaanza kusinzia. Hapana. Timotheo, fungua alafu tafadhali ushapata somo, naamini leo kila mtu anaweza kusoma kwa Kiswahili. Hamna cha dhao na b, hamna, leo ni free. Si ndio? Soma.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki,
17.
ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Amen.
Kila andiko ni pumzi ya Mungu. Hilo neno pumzi lenye pumzi ya Mungu naondoaga, sawa? Kila andiko ni pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kila andiko ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo hata ukipata neno lolote, yani neno lolote kwenye Biblia, kuanzia mwanzo mpaka tunapofikia kipindi kitabu cha Ufunuo, kila andiko pasipo kuongeza, pasipo kupunguza, ni neno la Mungu, ni pumzi ya Mungu, ni Mungu aliongea na yakaandikwa kwa ajili ya vizazi vyetu vya sasa hivi. Ukisikia mtu anafundisha tofauti na hapo, anza kumuuliza maswali, anza kuwa na mawazo tofauti na yeye, anza kufikiria kwamba je, huyu ni Mkristo sahihi au kuna ukikundi wa kiibada ndani yake? Ni kikundi au ni Mkristo? Fundisho la pili la msingi sana, si tu kwamba Biblia ni neno la Mungu bila makosa na lenye mamlaka ya mwisho, lakini pia Ukristo wa ukweli, tofauti na vikundi hivi vya kiibada ambavyo tunaviita cults, Ukristo wa kweli utaamini kwamba Yesu Kristo alizaliwa kupitia bikira. Kwa hiyo Yesu Kristo kuzaliwa kupitia bikira na kufanyika kwake mwili ni fundisho la mkazo ambalo lazima tuliamini. Kwa nini? Ni fundisho la msingi kwa sababu pasipo Yesu Kristo kuzaliwa bikira asingefaa kuwa mkombozi. Kwa nini? Narudia tena. Kwa sababu kila mwanadamu ambaye amezaliwa mara baada ya dhambi ya Adam, Adam alipofanya dhambi, wazazi watu wote ambao wamezaliwa katika asili ya uzao wa kawaida wa mwanadamu wote wamerithi dhambi ya Adamu. Sasa ili mkombozi awe mkamilifu asiyekuwa na dhambi, ilibidi sasa Yesu Kristo azaliwe pasipokuwa na muunganiko wa, wanasema ni mera ke, sio? Kwa hiyo katika hali ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna kitu ambacho inaita ni uzao usiokuwa wa kawaida, extraordinary generation. Kwa hiyo katika kuzaliwa kwake alizaliwa na bikira, maana yake ni kwamba ni muujiza, ni hali ambayo si ya kawaida iliyojitokeza, tunakubali. Sasa kuna makanisa au vikundi vya kikanisa ambavyo vitakataa au vitapinga hilo, vitasema kwamba hapana, vitatoa sababu, lakini pamoja na sababu zote zitakazotolewa, wakikataa, mtu yoyote ambaye unakutana naye, kama jinsi ambavyo kwamba siku za mwisho watajitokeza watu wa namna hiyo. Kijitokeza kikundi cha namna hiyo, jua kwamba hicho ni kikundi cha kiibada kinachotilia mkazo jambo fulani, lakini sio ukweli wa neno la Mungu, sio kweli wa Biblia. Isaya mlango wa 7 mstari wa 14. Isaya mlango wa 7 mstari wa 14, twende. Tulishakubali kwamba Biblia ni neno la Mungu, kwa hiyo pia tukubaliane na yote ambayo yameandikwa katika Biblia pia kwamba ni neno la Mungu. Isaya 7:14. Shapata tu tafadhali kusoma kwa sauti.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara: tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emanueli.
Sasa pia naomba nileta attention nyingine kwa jambo jingine ambalo ni jipya kabisa, alihusiana na somo, lakini kwa sababu limejitokeza mahali hapa, lazima pia niliweke kwetu tukubaliane. Tunaposoma Biblia, na kuna watu wengi sana wanajiuliza kwa nini chuo chenu kinang'ang'ana tu kusoma King James, King James, King James. Kwa nini hajisomi matoleo mengine ya Biblia? Lakini pia juzi nilikuwa na kikao cha wachungaji na katika tukazungumzia pia katika Kiswahili Hatuna Biblia tafsiri ya Kiswahili ya King James, lakini pia tutafute tafsiri ambayo ni sahihi. Sasa ili upate fundisho la Kristo kuzaliwa, Yesu kuzaliwa na bikira, lazima pia neno bikira litamkwe kama jinsi lilivyo. Tuko pamoja? Kwa Biblia ambazo zinasema kwamba atakwambia hivi, mstari wa 14, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama mwanamke mdogo atachukua mimba. Hivi kupata Biblia imeandika mwanamke mdogo ni sawa sawa? Young woman. Watasema kwamba ni mwanamke mdogo, yaani wanasema kwamba ni mwanamke tu, lakini mwanamke mdogo. Kinachofundishwa hapa ni nini? Ni virgin birth, ni muujiza na lazima tukubaliane nao. Kwa hiyo Biblia zingine, ukiwa na Biblia yako ambayo imeandika young woman, kumbuka kwamba ni mojawapo kati ya hatua za kuendelea kutoa nini? Ili fundisho la pili la msingi kwamba Yesu Kristo alizaliwa na bikira. Unaweza kuwa na Biblia kama hiyo, ukaipata kwamba Yesu atazama bikira, mwanamke mdogo atapata mimba atazaa mtoto. Utakuwa sio muujiza. Kwa nini? Kuna wanawake wadogo wengi wanapata mimba wanazaa. Kwa wanawake wadogo wengi wanapata, mabinti wadogo sana, lakini anayetamkwa hapa ni virgin, maana yake kwamba hajawa na uhusiano wa kimwili na mwanaume. Ndiye ambaye alipata mimba akamzaa huyo ambaye tunamuita ni mkombozi wa ulimwengu, Yesu Kristo akazaliwa kupitia Bikira Mariamu. Kwa unapozungumza kwa kiri imani tunasema kwamba akazaliwa Bikira Mariamu, sio tu tunaongeaga neno rahisi, ni fundisho la msingi sana ili ukombozi wa mwanadamu uwe kamilifu, ili mkombozi awe mkombozi kamili. Ilitimizwa, hii ni unabii wa Isaya, na hiyo haijaanzia kwa Isaya, imeanzia kuanzia mwanzo. Hapa nimekatisha tu, sikutaka kuanzia kule mwanzo, kwa sababu mara baada ya mwanadamu kufanya dhambi uliahidiwa ukombozi kupitia uzao wa mwanamke, na uzao wa mwanamke ukaja kuambiwa katika Isaya, lakini pia katika kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza unabii unatimilika. Soma mahali pale tafadhali tena. Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 18 mpaka 25.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu.
Maelezo hayo yanajieleza vizuri, sina haja ya kutafsiri sana. Yamehubiriwa wakati mara nyingi sana wakati wa Christmas, ni kati ya masomo ambayo yanasomwa sana, lakini cha msingi ni kwamba Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaita ni virgin birth of Jesus Christ, kuzaliwa kwa bikira au kuzaliwa kibikira na kwa Yesu Kristo. Yaani alizaliwa katika hali ambayo huyu Yusufu na Mariamu walikuwa hawajakaribiana kimwili. Fika mahali ambapo sasa huyu mzee, simwite baba au kaka, huyu mzee kaka, huyu kaka Yusufu wakati huo akasema kwamba huyu mwanamke huyu hafai, nataka nimwache kwa sababu amenichezea, amenisaliti, ameharibu uaminifu wake. Itakuwaje mimi sijatembea na yeye alafu tayari ameshakuwa mjamzito? Na Kiyahudi ilikuwa ni kosa kubwa, kwa sababu ukishachumbiwa Ni kama nusu ya kuolewa tayari Kiyahudi, tamaduni za Kiyahudi. Kwa hiyo alikuwa na kila sababu ya kumripoti ili kwamba apate ile adhabu ya uzinifu. Adhabu ya uzinifu ilikuwa ni nini? Kifo cha mawe, kupigwa mawe. Sasa hapa Yusufu na yeye Roho wa Mungu alizungumza ndani yake, kwa sababu pia nafikiri alikuwa na hofu ya Mungu, hakutaka kumwaibisha mke wake kwamba amtangaze publicly, kwa amtangaze kwa wazi kwamba yule mwanamke, yule mchumba wangu amefanya uasherati huko na amekuwa mjamzito. Hakutaka kufanya vile. Kwa sababu hakutaka kufanya vile na hakutaka kumwaibisha, akasema sasa ninachokifanya ni nini? Mimi namwacha kwa siri. Yaani ajulikane tu mwenyewe kwamba huko mbele ya safari, lakini sitaki mtangaze. Wakati mwingine Mungu anafanya kazi kwa hali ambayo sisi hatuwezi kutambua. Mungu ana mpango wake mkamilifu sana ambao sisi katika hali ya kibinadamu unaweza kufikiri labda ni kitu kinatokea tu kwa kawaida. Sio kawaida, sio coincidence, sio by chance. Hakuna kitu ambacho kinatokea katika maisha ambacho kinatokea tu kwa bahati mbaya. Kwa sababu kama Yusufu, kama angeposwa na mtu mwingine ambaye alikuwa ni mkorofi korofi, ambaye alikuwa hana hofu ya Mungu, alafu amtangaze, alafu aseme, mwisho wa siku apigwe mawe, maana yake nini? Yesu hayupo. Lakini Mungu akaandaa mpango mzuri kabisa, na kwa sababu alikuwa ni mtu asitaki kumwaibisha, akataka alipofikiri, malaika wa Bwana akamwambia, usimwache, endelea kukaa naye. Nafikiri kama ni kijana sasa hivi ambaye akae na mchumba wake ambaye ni mjamzito, ajue hata mimba ni ya nani? Mimi nani wa hivyo? Nani wa hivyo? Yesu Yusufu hakusema nani wa hivyo. Na Biblia inatuambia akaendelea kukaa naye asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. Hiyo maana nyingine ni kwamba kwa kipindi chote cha miezi 9 ya ujauzito hakukaa naye, hakushirikiana naye tendo la ndoa. Lakini pia tofauti na Wakatoliki ambao wanafundisha fundisho jingine ambalo wanaita ni kuendelea kwa Bikira Mariamu, kwamba aliendelea kuwa bikira maisha yake yote, si kweli. So mara baada ya Yesu kuzaliwa walizaliwa watoto wengine. Sasa hapo unajua niliongea vikundi vitatu. Niliongea Ukristo, nikaongea dini za dunia, nikaongea cults, lakini pia kuna kitu ambacho inaita Roman Catholicism, Ukatoliki. Sasa unajua Ukatoliki na ni kama mfumo fulani, sio Ukristo, sio cult, sio world religion, ni Ukatoliki. Sasa na wenyewe pia atakwambia Yesu alipozaliwa Bikira Mariamu aliendelea kuwa bikira siku zote, na ndio maana akapaa mbinguni akiwa bikira. Lakini si kweli. Mara baada ya kumzaa mtoto Yesu, kozi waliendelea kukaa na bwana wake na mume wake na Yusufu, na akaendelea kupata watoto na familia kama kawaida. Kwa hiyo tunaamini kuzaliwa kwa bikira. Lakini pia fundisho jingine ambalo la msingi, kifo cha ukombozi, kifo cha Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi. Kiswahili unajua saa ingine kigumu sentensi. Ufufuko wake wa kimwili, lakini pia kutoka kaburini, kupaa kwake na kurudi kwake na kwa kuonekana kuja mara ya pili. Maana yake ni kwamba visible return of Jesus Christ, kwamba atarudi katika hali ya mwili kama jinsi ambavyo alifufuka akapaa, atarudi tena katika hali ya mwili. Na tunazungumzia bodily, but mwili wa namna gani? Mwili ambao ni wa utukufu. Yesu alipofufuka hakufufuka roho, hakufufuka katika hali ambayo sio ya kuonekana. Sasa kuna kikundi ambacho cha kikanisa au cults ambao wanasema kwamba mara mtu akishakufa ameshakufa. Kwa hiyo kilichofufuka kwa Yesu Kristo sio yule mtu ambaye alikuwa anatembea kule Galilaya na kwenda mahali, hapana. Aliyefufuka ni Yesu katika hali ya kiroho. Kwani ni kwamba watu walifikiri tu kwamba amefufuka, lakini hakufufuka kweli. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati alipopaa walimuona akipaa, Huyu mnayemuona akipaa kwa hali hiyo hiyo atakuja. Kwa hiyo maana tunaamini kwamba ni katika hali ya mwili. Tofauti ni kwamba mwili wake ni mwili wa utukufu, ni mwili ambao hauwezi kuzuiliwa na hali za kibinadamu za mazingira ya kawaida. Ndio maana walipokuwa wamejifungia ndani kwa ajili ya hofu ya Wayahudi, wamejifungia ndani kabisa, wanatetemeka kwamba labda sisi tutakuwa ndio tutakuja kukamatwa kwa ajili ya kuuawa. Milango imefungwa kabisa. Aliingia akakaa katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Alipita wapi? Mwili wake ulikuwa uzuiliwi na kuta, angeweza kupita mahali popote katika hali ya utukufu. Ni mwili ambao ni glorified, na yeye amekuwa ndio limbuko la wote waliolala. Tunaamini ufufuko wa Yesu Kristo, lakini pia kama tunaamini ufufuko wa Yesu Kristo, tunaamini kwamba na sisi pia ambao tutakufa katika Kristo tutafufuka pamoja naye, tutafufuka ili kwamba tutaishi pamoja naye. Kama alivyofufuka na sisi pia tutafufuka, lakini pia baadaye hata wale ambao sio Wakristo wanajua watafufuka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hukumu. Wao tunaamini ufufuko katika mwili. Tunakataa fundisho ambalo tunaita ni la mwanadamu kuteketea kabisa, ambalo tutalisoma baadaye jinsi wenzetu wanavyofundisha na kuamini. Kuna watu ambao wanaamini mtu akishakufa ameshapotea, hayupo. Nikafundishwa kazuri saa nyingine usipokuwa makini, sababu katakufurahisha, nasema kwamba yaani utafurahia sema kwamba ni vizuri nikifundisha hivi ni vizuri kwa sababu unajua watu hawapendi kuambia mambo ya hukumu ya milele. Watu hawapendi kuambia mambo ya jehanamu, hawapendi kuambia kwamba watateseka milele na milele. Wanapenda kuambia kwamba ukishakufa umeshakufa, umeshaisha, yani kama vile umeshateketea tu hapo. Si kweli. Kuna maisha baada ya kifo ya umilele. Utamalizia wapi umilele wako ndio jambo ambalo la msingi sana. Ndio maana lazima tuwaambie watu habari za Yesu Kristo kwamba utamalizia wapi umilele wako. Je, umilele mbinguni katika starehe ya milele au umilele jehanamu, ziwa la moto katika mateso ya milele? Uamuzi ni sasa hivi. Ndio maana lazima tuhubiri Injili ili kwamba watu wapate kufahamu Kristo aliye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo tunaamini kufufuka kwa Yesu Kristo, na kwanza tunaamini ukombozi wake, na ukombozi huu tunaita ni atonement, kwamba yeye ndiye ambaye ametufanyia utakaso kwa kupitia kifo chake na kufufuka kwake pale. Tunasoma katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, na hapo tunapata msingi wa Injili ile ambayo tunaihubiri, Injili ambayo tunaisimamia. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 3 na mstari wa 4, imeandikwa kwenye notes zako tafadhali.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Alizikwa. Kwanza Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, ambao ni ukweli tunaosimamia. Kumbuka pointi namba 1 nini? Biblia ni neno la Mungu kwa uvuvio pasipo makosa na lililokamilika. Kwa hiyo kama yanavyo maandiko, Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kifo cha Yesu Kristo pale msalabani kilitosha, na sio kifo peke yake, lakini pia hata maisha yake. Lakini pia naomba pia tusaishe kuelezea vizuri kwamba tunapozungumzia habari ya ukamilifu wa ukombozi, tunazungumzia habari ya maisha na kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Sasa kuna wengine ambao wanazungumzia tu kwamba kifo cha Yesu Kristo peke yake, lakini hawataki kuzungumzia habari ya maisha yake. Maisha ya Yesu Kristo pia aliishi akatunza sheria kwa ukamilifu kwa ajili yetu, sheria ambayo Adamu wa kwanza alishindwa. Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo aliweza akaitunza kwa 100%.
Baadaye akalipa deni ya dhambi, ndio maana ya kifo chake pale msalabani. Huwa napenda kuuliza swali hili, hapa ndio niulize tena leo. Nauliza sehemu nyingi. Yesu angeweza kuzaliwa, mara baada ya kuzaliwa akafa tu mara moja, ukombozi ulikuwa umekamilika? Maisha ya Yesu Kristo pia ni muhimu, kwa sababu kwa kupitia kuishi kwake alijaribiwa kama jinsi ambavyo Adam pale bustanini alijaribiwa. Tofauti ni kwamba alijaribiwa katika maeneo yote. Adam alijaribiwa katika maeneo muhimu sana matatu ambayo pia lazima alijaribiwa: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Maeneo hayo pia Adam kupitia Hawa pale bustanini alijaribiwa, kwa sababu alipoangalia tunda akabidi tunda yeye linafaa, akaona tunda linafaa kwa chakula, ni nzuri sana kwa kula, mwili ulitamani. Haikutosha, akasema aya, hili tunda linang'aa, linapendeza, linafaa kwa macho, ni nzuri sana. Macho akamvutia. Lakini kama haikutosha, akaambiwa hili tunda ukila utakuwa mwerevu, yaani kama vile utafanana fanana na Mungu, utakuwa mwerevu. Nani ambaye atakuwa mwerevu? Napenda kuwa mwerevu. Sasa yeye alitamani ule uwerevu wa kiburi kwamba afanane na Mungu. Alianguka. Yesu alijaribiwa. Alipoanza huduma yake, hatua ya kwanza kabisa ya maisha yake ya ukamilifu ni kwenda katika kipindi ambacho ni cha majaribu. Na katika yale majaribio akapelekwa kule nyikani, mahali ambapo ni pa upweke, mahali ambapo ni pa uhitaji, mahali ambapo ukienda nyikani, mahali ambapo hakika ukiona jangwani, ukiona hata chupa ya maji unaitamani, yale maji yapooze koo. Na alipofikia siku ambayo amesikia njaa, mjaribu akamjia katika ile udhaifu ule ambao ni muhimu sana. Fanya mawe haya yawe mikate. Mwili unahitaji nini? Mwili unahitaji. Sasa tumeshasikia njaa. Mwili kama tu jinsi ambavyo pale bustanini, tofauti pale bustanini. Unajua pale bustanini matunda yalikuwa ni mengi sana. Kweli kweli ilikuwa ni tamaa kweli. Lakini kwa upande wa Yesu ilikuwa ni nyikani, angeweza kuwa na shida kweli ya kuhitaji chakula, lakini alikuwa amesema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake. Kama haitoshi, akachukuliwa. Na alipochukuliwa akaonyeshwa fahari zote za dunia, mali yote, akaambiwa dunia hii nzuri. Aliona vitu vingi, aliona. Angeweza kushawishika ambaye nitakupa yote ukinisujudia. Macho na kutamani, lakini pia akasema hapana. Akashinda kwa neno. Ibilisi mjaribu akamwambia, twende kwenye minara, kwa sababu ni Mungu. Kianguka unajua shetani hana maandiko. Kwa hiyo msasa mwingine anajua maandiko lakini afahamu makosa, anayageuza, anatwist maandiko ili kwamba yawe na maana ile ambayo anataka yeye. Kwa hiyo saa nyingine pia na wewe mhubiri wa Injili, kuwa makini sana unapotumia neno la Mungu. Amen.
Amen.
Kuwa makini unapotumia neno la Mungu, kwa sababu ukabadilisha neno la Mungu lilete maana unayokusudia wewe, utakuwa unafanya kazi ya shetani. Wale wako kumsaidia shetani kazi yake. Kuna mtu yuko mahali hapo ambaye huwa anabadilisha maandiko. Si ndio? Tena unatamani kwamba leo Wakristo watoe masadaka nzuri, tafuta kifungu ambacho ni cha utoaji hapo nakibadilisha kiende katika ile maana unayokusudia wewe. Utakuwa unamsaidia shetani kazi. Neno la Mungu lihubiriwe linavyotakiwa. Kwa hiyo akamwambia imeandikwa kwamba atakutumia malaika na nini na nini na nini. Kwa hiyo ukianguka wewe kwa sababu ni Mungu hautaumia. Yesu alikuwa na uwezo wa kujirusha wala asiumie kabisa kwa sababu ni nani? Ni Mungu kweli. Lakini atakuwa amemtii nani? Issue ni kwamba atakuwa amemtii shetani, kwa hiyo asingeweza kufanya vile. Si kwamba alikuwa hana uwezo, angekuwa na uwezo wala asingeumia.
Nini? Kwa amri ya nani? Hapana. Wakristo kila siku na sisi tunaingia katika majaribio hayo ya namna hiyo hiyo. Waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana mlango wa pili. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa pili. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa pili mstari wa 16, ili kwamba sasa tumesoma habari ya Adamu wa kwanza, Adamu wa pili, lakini je, na sisi wana BCEA, na sisi wa Kristo, na sisi watumishi wa leo. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa pili mstari wa 16, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia. Dhambi tunazozifanya nyingi zote ziko katika makundi haya matatu. Wewe jaribu kufikiri tu, kaa tu ufikiri mwenyewe wakati unapoenda kuomba, unapomuomba Mungu rehema, unapomwambia Mungu nisamehe kwa yale ambayo nimekukosea, jaribu kutafakari maeneo ambayo umemkosea Mungu. Itakuwa ni tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Hayo mambo matatu ndio ambayo yamekuwa endelezo la kuanguka kwa mwanadamu. Yesu Kristo alishinda, na zaidi ya kushinda, na sisi pia ambao tutamwamini tutaweza kuwa washindi, si kwa nguvu zetu, lakini kwa kumwamini yeye. Tuko pamoja? Kwa lazima tuamini ukombozi ambao unakamilika kwa Yesu Kristo na wala si kwa mwanadamu. Kisikia kikundi chochote ambacho kinapunguza kazi ya ukombozi wa Yesu Kristo pale msalabani, kifo chake na kufufuka kwake na maisha yake, kuwa makini. Inawezekana ikawa ni kikundi cha kiibada, ni kikundi cha kikanisa, cha kidhehebu, ni kati. Kwa lazima uwe makini na washirika wa namna hiyo. Mwisho, kweli kuhusu historia na wa miujiza. Kuna ambao wanapinga miujiza pia, wanasema kwamba Biblia ilichorekodi, kilichoandikwa katika Biblia hakuna miujiza, ni mambo tu ambayo watu walishindwa kuelezea katika ile ya kawaida, na wanafikiri kwamba kitu chochote ambacho hakielezeki kwa akili ya kawaida ni kitu ambacho hakipo, hakiwezekani. Kwa mfano, watakwambia Yesu Kristo alipotembea juu ya maji. Kuna kanisa au kikundi cha cults ambacho kinaitwa Christian Science, watakwambia kwamba haiwezekani. Rationally, katika mtazamo wa kawaida, haiwezekani mtu atembee juu ya maji kwa sababu kisayansi msukumo wa maji na msukumo, yaani ule nguvu ya maji na ile na kile kitu kinachoelea, ili kitu kiweze kuelea lazima kiwe na wanasema density. Wanasema kwamba haiwezekani mtu hawezi kuelea juu ya maji, hawezi kutembea juu ya maji. Wanakataa miujiza yote ambayo ipo katika Biblia. Wanakataa vifungu mbalimbali. Lakini Biblia inatuambiaje? Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 22. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 22. Na tunapoendelea kuangalia habari ya miujiza pia, baadaye tutaenda kuona kwamba kazi zingine zinasisitiza miujiza. Sasa kuna tofauti ya kuamini miujiza na kusisitiza miujiza. Tena baadaye usije ukaniuliza swali, mbona pale mwanzo ulisema wanakataa miujiza, umesema kwamba wanasisitiza? Kuna utofauti. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 22. Mtu aliye karibu hapo anaweza akasoma tafadhali, kwamba kwa ajili ya recording.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara. Sasa Yesu alidhihirishwa kwetu katika njia hizo. Kwa hiyo kikundi kikataa kwamba Yesu alitembea juu ya maji, alilisha watu 5,000, Aliponya wagonjwa, alifufua Lazaro aliyekuwa kaburini amekufa. Watu wanakataa, wanapinga, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Ukweli wetu tunaamini katika ukweli wa historia na miujiza, kwa sababu tunaye Mungu ambaye anatenda miujiza. Zaburi ya 77, Zaburi ya 77, Zaburi ya 77 mstari wa 14 peke yake. Hata mwalimu Alex walio karibu pia na
Wewe ndiwe Mungu ufanyaye maajabu, uliudhihirisha uweza wako kati ya mataifa.
wewe ndiye Mungu ufanyaye maajabu. Zaburi ya 77 mstari wa 14, wewe ndiye Mungu ufanyaye maajabu, uliudhihirisha uwezo wako kati ya mataifa. Maandiko mengi yanazungumzia habari ya Mungu ambaye anafanya miujiza. Kwa hiyo tunaamini ukweli wa kihistoria kuhusu miujiza. Walipovuka bahari ya Shamu, wana wa Israeli walikuwa ni muujiza. Si kwamba walipita mahali pengine, lakini pointi ya kuvuka bahari ya Shamu Nyekundu. Lakini pia yale mapigo yote yaliyofanyika kule Misri ni muujiza ambao Mungu aliruhusu upate kutendeka. Iko mingi, miujiza mingi katika Biblia ambayo imeandikwa kihistoria, na yote tunaamini kwamba ni ukweli na ni ukweli. Hiyo ndio misingi ya mafundisho ambayo ni ya msingi ya Kikristo. Tuandike kwa ufupi ili kwamba nikuzungumzia kwenye mtihani usije ukaniandika sentensi ndefu, kwamba tunaamini ukweli wa neno la Mungu Biblia, tunaamini ukombozi uliokamilika kupitia Yesu Kristo, tunaamini kuzaliwa kwa bikira kwa Yesu Kristo, tunaamini ukweli wa historia kwa miujiza. Ama manne ni muhimu sana tupate kuyashikilia na tupate kuyaamini pia. Tuko pamoja?
Yeah.
Tuendelee jambo la tatu kabla tujaenda mapumziko mafupi. Sasa tuangalie ufafanuzi wa hivi vikundi vya kiibada, vikundi vya kidhehebu au cults, kwamba ni nini. Neno la Kiingereza ambalo linatumika cult linatokana na neno la Kilatini ambalo tunaliita ni cultus, ambalo ni namna ya kuelezea kitenzi colere kinachomaanisha kuabudu au kutoa staa ya heshima kwa Mungu bila kujali ni Mungu namna gani. Unapoenda kutoa ibada au kwenda kuabudu, kusujudia kitu katika hali ya heshima, tunaweza ni cultus. Ninakusujudia, ninakunyenyekea, ninakuabudu. Tunaanzia hali ambayo ni ya heshima, tunaita ni reverential fear, hofu ile ya kiibada. Ndio tunapata hilo neno cultus. Cultus ilikuwa ni neno la jumla la kiibada bila kujali Mungu fulani anayehusika. Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17, tuangalie jinsi ambavyo neno limetumika mahali pale. Kwa hiyo alikuwa na maana mbaya mwanzoni, lakini katika matumizi imekuwa na matumizi ambayo ni mbaya. Sasa imekuwa katika hali ambayo ni hasi zaidi kuliko chanya. Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 23 nasema kwamba kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona na madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Sasa kwa Mungu asiyejulikana. Sasa yaani kwa Mungu asiyejulikana ni Mungu wa namna gani? Kwa Mungu asiyejulikana, basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Mstari wa 25, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa watu wote uzima na pumzi na vitu vyote. Huyu Mungu ambaye ni Mungu wa mbinguni. Kianzia mstari wa 24, Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu, kwa kuwa ni Bwana wa mbinguni na nchi, kwa hakai katika hali ya hekalu zilizojengwa kwa mikono. Kwa maana nyingine, Mungu asiyejulikana, lakini pia kuna Mungu aliyefanya ulimwengu. Kwa hiyo ni Mungu, lakini kuna utofauti. Wenyewe walikuwa wanaabudu Mungu, Lakini Mungu asiyejulikana. Sasa huyo Mungu asiyejulikana, Paulo anaelezea sasa huyo Mungu ni Mungu namna gani katika ile kuelezea katika usahihi zaidi. Kwa wakati mwingine tunapotumia tu neno la kiibada, tunasema kwamba Mungu yuko hapa. Mungu gani? Na mwabudu Mungu, Mungu gani? Naenda ibadani, ibada gani? Kwa lazima katika yale maelezo ya neno upate maana kamili ili ujue kwamba ni katika ile ya kiibada au ni nje ya matumizi ya ibada. Maana inayopendelewa zaidi sasa, maana ya kutaka kutoa definition ya cult. Nimejaribu kutafuta kubadilisha maneno ili kwamba ipendeze, lakini bado nafikiri inakuwa na ukakasi kidogo, lakini naomba nilete kwenu maana iliyopendelewa zaidi. Vikundi vya kiibada vya Kikristo, vya Ukristo, yani cults, ni kundi la watu wanaodai kuwa Wakristo, wanaokumbatia mfumo fulani wa mafundisho unaofundishwa na kiongozi mmoja, viongozi wa vikundi au shirika ambalo mfumo unakanusha ama kwa wazi au kwa siri moja zaidi ya mafundisho kuu ya imani ya Kikristo kama ilivyofundishwa katika vitabu 66 vya Biblia. Yale mafundisho yaliyokuwa manne hapo juu. Kikundi ambacho kinakanusha, kinaweza kusema ni Wakristo, wanatumia Biblia, lakini wanakanusha aidha kwa wazi au kwa siri mojawapo kati ya zile pointi ambazo tunaita ni Cardinal Doctrine of Christian Faith. Mambo ya ufufuko, mambo ya jehanamu, mambo ya miujiza, mambo ya utatu, yani ikikataa mojawapo aidha kwa wazi au kwa siri, tunajua kwamba hicho ni kikundi cha kiibada, ni cult. Lazima tuwe makini. Na kumbuka kwamba kikundi vya cult mara nyingi sana vinalenga mafundisho ya kumlenga kiongozi wao. Yaani wanakuwa na kiongozi wao ambao wanasema yeye ndiye ambao wanamshikilia, wanampenda, wanamwamini. Hawafuati Biblia, wanafuata kwamba kiongozi wetu alitufundisha hivi. Mapokeo ya kiongozi wetu yalikuwa namna hii. Kwa hiyo watatilia mkazo zaidi katika mafundisho ya kiongozi wao kuliko kufuata msingi ule ambao ni wa Biblia, neno la Mungu. Kuna tofauti kati ya cult na heretic. Mtu ambaye anafundisha uongo tunamuita ni heretic. Lakini kikundi ambacho kinafundisha uongo tunaita ni cult. Kwa hiyo maneno mawili tofauti sana. Mmoja ni kikundi na mwingine ni mtu. Mtu ambaye akija akifundisha uongo tunamuita huyo mtu ni heretic. Lakini mtu ambaye kikiwa ni kikundi ambacho kimekaa kinafuata mfumo na kiendelea kufundisha mafundisho ya uongo tunaita ni kikundi cha cult, cultic group. Tuende break kidogo, alafu tukirudi tutaangalia tabia za kawaida za kitheolojia kwa hivi vikundi vya kiibada ambavyo ni cults. Kuja na dakika. Okay, tumesharudi wote? Tuendelee. Kuna swali? Kama mna swali tuendelee kwanza. Tushaanza kuongea kutakuwa na maswali tena sababu kwa katikati hatuwezi kusimamisha kwa ajili ya maswali. Kwa maswali yakae mwanzoni na mwisho. Sawa? Yes.
Samahani, kuna mahali ulikuwa unazungumzia habari ya Wakatoliki kama vile sijui wao wanaamini kwamba Mariamu alipaa pale.
Na Wakatoliki wanaamini kwamba Mariamu alibaki. Hata mwanzoni hawakuamini hivyo, lakini katika mafundisho yao yanayoendelea wanaamini kwamba alibakia kuwa bikira siku zote za maisha yake mpaka akapaa, mpaka leo ni bikira. Ndio wanaamini kwa wanasema perpetuity, wanaita mwendelezo wa Mariamu kuwa bikira, mwendelezo. Kwa hiyo ni mpaka leo ni bikira. Kwa hiyo
Swali langu ni kwamba alipaa. Swali langu ni kwamba alipaa.
hilo ni fundisho jingine ambalo limezolewa, limeletwa ambalo linaitwa Immaculate Conception of Mary. Kwa hiyo ni fundisho jingine ambalo wanalileta pia. Yaani mafundisho ambayo wanayaleta tofauti na jinsi, unajua wenyewe mafundisho yao, ukisoma katika historia ya kanisa mtaona jinsi ambavyo mafundisho mbalimbali yalianza katika vipindi tofauti tofauti. Kuna mafundisho ambayo mwanzoni hawakuamini hivyo, lakini baadaye wakaamini, wakaamini, wakaamini. Utakaposoma Ukatoliki nafikiri utakuwa ni somo tofauti. Usinihamishe kwenye vikundi vya kiibada, sababu Wakatoliki wenyewe sio kikundi cha kiibada. Tunasoma vikundi vya kiibada na Dini za ulimwengu, Waislamu na nini baadaye. Na sasa hivi tuangalie tu katika muktadha huu wa nini, wa hivi vikundi vya kiibada cults. Ambao tuendelee. Sasa kuna tabia za kawaida na za kithiolojia za vikundi vya kiibada, yani cults, na ili kwamba uweze kukitambua na wanakuwa katika hali ya namna gani, wanaamini nini, wanaishi, wanaenenda namna gani, kabla ya kuangalia kimoja mahususi. Mojawapo, unapopitia masomo ya cults utakuwa na ufahamu na vipengele fulani vinavyoonyesha vikundi hivi vya kiibada. Vipengele hivyo ni pamoja na kama ifuatavyo. Kwanza, wanaamini habari ya ukweli mpya. Hii ukweli mpya tunaita new revelations. Ukweli mpya maana yake ni kwamba wenyewe hivi vikundi au kikundi chochote ambacho ni cha kiibada kitakuambia kwamba Mungu ameniambia leo, Mungu ameniambia, yani kunakuwa na mwendelezo wa mafunuo. Hawaamini ukamilifu wa Biblia. Ukisikia umeenda kwenye kanisa ambalo linakuambia kwamba usiku Mungu akaniambia au Mungu akafunua, ikafunuliwa, yani juzi tukafunuliwa, yani mafunuo tu kila siku, kuna katabia ka ukalti ndani yake. Kumbuka, hakuna hata siku moja utakuta kanisa limeandikwa mahali kwamba sisi ni kalti. Unaelewana? Yaani hutapata mtu ambaye amejiandika kwamba ni kalti, lakini kwa kupitia taratibu ambazo zinaendelea ndani ya kanisa utatambua kwamba ni kalti au sio kalti. Inawezekana pia ukawa huko mahali hapa, lakini pia kanisa lako ni kalti. Sawa? Kwa hiyo tunapoendelea kuchambua, jipime mwenyewe kwamba je, hivi kanisa langu na mimi ni kalti? Sio kama mimi niko kwenye kikundi kile cha kikanisa pia ambayo naita ni kanisa, kumbe ni kikundi cha kikanisa ambacho kinakuwa na taratibu ambazo ni za kibinafsi zaidi kuliko neno la Mungu. Kwa hiyo na ukweli mpya kinyume na ukweli uliokamilika katika maandiko matakatifu. Tunaambiwa kwamba vikundi vingi vinaendeleza wazo kwamba Mungu amefunua jambo fulani la pekee kwao. Sisi wa Mashahidi wa Yehova, sisi wa Mormon, sisi wa Sabato, sisi wa kanisa fulani tumefunuliwa mafunuo haya, tumefunuliwa mafunuo haya ambayo hayapo katika Biblia. Kwa hiyo sisi tunasimamia kama ndio ukweli wetu. Hizi kazi tunazosoma hizi ambazo nimesema mbili, ziko nyingi zingine tatu, nne, tano na kuendelea. Nyingi sana sio za hapa kwetu, ingawaje zipo. Nilipokuwa najaribu kutafakari, kwa sababu tu hatujapata jinsi ya kuandika vitabu vyao vizuri, na kuna kazi za kwetu za huko ambazo zimejitokeza pia. Unajua ukipita huko makanisani kuna vikundi vya kazi vingi sana. Hivi unajua kanisa letu naomba nitaje kwa jina kabisa, hata kama ni recorded. Ndio pale katika kuna kikundi cha cult. Hizo Baba James. Ile ni cult pia. Wanaita ni Pentecoste, lakini wazo Pentecoste ni kikundi ambacho yani kinafuata mafundisho baba yetu amesema, baba yetu amesema, yani yule muasisi wao akisema ndio wanafuata vile vile. Sasa ogopa sana vikundi vya namna hiyo. Kule Mwanza kuna kazi nyingine ya nani? Ya Zumaridi ni kalti. Atakwambia atumie Biblia, atakwambia nini, lakini kule kanisani wataabudisha, watasifu, wataimba, watasema kwamba tunatumia neno la Mungu, tunamwabudu Kristo, lakini mkazo wao ni nani? Zumaridi. Hatuogopi kusema, sababu ndio ukweli ambao tumeambiwa useme. Kwa kuna vikundi ambavyo ni vya kikwetu hapa Tanzania pia ambavyo vinaibuka, achilia mbali vile ambavyo tayari vimeshakuwa vya miaka mingi, lakini pia viko ambavyo ni vya sasa hivi vinavyoibuka. Ndio maana nikasema angalia sana pia kanisa lako pia lisije likawa ni cult. Siku moja, siku za nyuma hapo kulikuwa na semina ya kanisa la Kami, kuna watu ambao wanafanya nao na semina. Sasa kila akiongea kitu ni Luther, kila akiongea kitu Martin Luther, kila akiongea kitu Martin Luther. Hatufundishi Martin Luther, tunafundisha Biblia. Yaani wewe uniambia tu kwamba Martin Luther akasema, Martin Luther amesema, Martin Luther amesema. Sio Martin Luther amesema, sema Biblia imesema. Lakini sasa Martin Luther Tuache kutilia mkazo mafundisho ya mtu. Tilia mkazo mafundisho ya Biblia. Kwa hiyo ya kwamba Mungu jambo fulani limefunuliwa kwa kiongozi wao. Hii inazungumza juu ya vyanzo vya ziada vya Biblia. Kwa mfano, wale ambao ni wa mchungaji Sun Myung Moon ambao ni wa Unification Church, kuna kanisa ambalo linaitwa Unification, huko hatuna hilo, kwa hiyo nimetoa mfano hapo kwenye maandishi. Watadai kwamba Kristo aliacha huduma ambayo haijakamilika na kwamba wao wako tayari kumaliza kazi ya Kristo sasa hivi. Yaani hilo kanisa la Unification ndio ambalo linamaliza kazi ambayo Kristo aliacha haijakamilika. Wale wa Mormon watadai kwamba Ukristo ulikuwa katika hali ya uasi katika karne ya 18 hadi Mungu alipofunua ukweli mpya, New Revelation, kwa mtu ambaye anaitwa Joseph Smith, na Joseph Smith akairudisha injili ya ukweli iliyokuwa imepotea. Yaani kiongozi muasisi wa kile kikundi ndiye ambaye alipewa mafunuo mapya, na kupitia ile mafunuo mapya sasa akaanza sasa kufundisha watu ukweli. Si kweli. Si kweli. Hata kama kuna corruption na Biblia, lakini bado watu wanatakiwa kurudi kwenye asili ya neno la Mungu, wajue kwamba Mungu alisema nini, si maandiko ya mtu fulani amesema nini. Madhehebu haya na mengine yanahalalisha kuwa wana kitu kikubwa au kizuri zaidi ya Biblia, kitu ambacho wanakitumia zaidi ya Biblia na watakitumia kwamba chenyewe ndio neno la Mungu. Lakini Biblia inatuambia nini katika Ufunuo mlango ule wa 22:19? Kuna onyo liko mahali pale kuhusu mkazo ambao unazungumzwa kuhusu maandiko au ukweli mpya au tafsiri na mafunuo mapya. 22:18 na 19, namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kwa kitabu hiki kunamaanisha kwamba kwanza Ufunuo yenyewe, lakini pia kitabu hiki Biblia yenyewe katika ukamilifu wake, kwa sababu context muktadha unaturuhusu kutafsiri hivyo kwamba asikiaye maneno ya kitabu hiki ambacho Yohana anakiandika, lakini pia katika kufunga canon, kufunga Biblia kwa ujumla, maneno ya kitabu hiki Biblia, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Ni kosa kubwa, ni hatari kubwa kuongeza au kupunguza neno la Mungu. Mungu amesema, Mungu amesema, thus says the Lord, Bwana amesema hivi. Na kile ambacho Mungu amekisema ndicho ambacho tunatakiwa tuwaambie watu. Ni vyema au ni nafuu mtu akuone kwamba hauelewi au sio mtu wa kisasa. Unajua kuna watu wa kisasa Kuna wahubiri wanaitwa wahubiri wa kisasa. Ile wahubiri wa kisasa ni wale ambao atasoma neno la Mungu kama jinsi ambavyo mhubiri wetu asubuhi alikuwa anasema, utasoma neno la Mungu, ataacha, atazunguka, ataongea mambo yake, atakupa story, atakupa jinsi ambavyo Roho wa Mungu alipata mafunuo usiku, jinsi ambavyo alisikia sauti ya Mungu, alikuwa amelala kitandani na Mungu akazungumza naye, akaamka, akatoka kule nje akaongea na Mungu. Mwingine ambaye alisema kwamba alipanda kwenda kuongea na Mungu, alikuwa anapigia Mungu simu. Mungu, niko hapa duniani, mimi ni mtumishi wako, nabii. Anaongea na Mungu. Sasa akampa ujumbe. Na akampa ujumbe, alafu huo ujumbe ulete hapa duniani, alafu watu wanakaa kanisani wanasikiliza. Nasema mimi ndio kanisa naambia huyu tutoke sote. Watu wanakaa wanapiga makofi, wanashangilia, haleluya! Amen, wanafurahi. Hii kwa nini? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuja BCA, ukija hapo ukikaa hapo, kwa muda utakaokaa hapo. Kama umekuja hapa ili kwamba ukawe mtu maarufu huko kwa kudanganya watu, sio mahali sahihi. Utakuwa umeenda mahali ambapo sio penyewe.
Hapo utakufundisha ukweli, ukawaambia watu ukweli, wakupende wakuchukie, lakini waambie ukweli. Itasaidia nini ukipata umati mkubwa lakini watu wanaenda jehanamu? Itakufaidia nini wakuletea sadaka na pesa na kila kitu, lakini waongoze watu waende jehanamu? Waambie ukweli kwa toba ya neno la Mungu. Kuongeza, kubadilisha maandiko ili kwamba yakufurahishe wewe au uweze kupata kile ambacho unasema kwamba mimi ninakitaka hiki. Mahali pengine mchungaji mwingine akasoma maandiko anaanza kulaani Wakristo kanisani. Anatumia tu kifungu ili kwamba yaani kujilinda yeye kwamba aonekane kwamba yeye ni mtu muhimu sana kuliko Wakristo. Wala anachukua kifungu, anatoa kifungu chochote, anakibadilisha, anasema Mungu ameniambia kwamba ili kanisa kwamba mtalaaniwa. Hamna hata Mungu aliyemwambia. Ni yeye mwenyewe tu mawazo yake. Mungu ameniambia hapa katikati yenu kuna mtu ambaye asipotumikia, asipotoa sadaka wiki hii ataenda hakuna hata Mungu aliyemwambia. Anaogopesha watu ili watu wawe wajaa hofu na wasiwasi. Acheni kuwajaza watu hofu. Waamini watu Yesu anaokoa. Hofu pekee ambayo unatakiwa kuambia mtu, hofu pekee ni kwamba, na wala sio hofu, ni ukweli tu kwamba usipotubu unaenda jehanamu. Hiyo hamna ujanja hiyo. Hiyo hamna kuogopa. Usipotubu, ukifa katika dhambi zako hujamwamini Yesu Kristo, ziwa la moto linakuhusu. Hiyo hamna haja ya kubembeleza. Hiyo eleza tu ukweli hapo, atakuchukia atakupenda. Lakini kuambia kwamba kwa sababu hamjakuwa mnunulia mchungaji gari, kwa hiyo wote mtaenda, hamna, wewe shauri yako, wewe pambana hali yako bwana. Pambana hali yako. Mchungaji, pambana hali yako. Wakiwahubiria neno la Mungu, watoe kwa fundisha stewardship, watoaji wakiwa watoaji wazuri watakutumikia vizuri. Kwa hiyo tuepuke kuongeza mafunuo mapya. Kikundi chochote ambacho ukiona mtu ambaye anaongeza neno la Mungu na kupunguza labda kwa ajili ya mahitaji yake mwenyewe, kumbuka kwamba hiyo ni kali. Jambo la pili, tafsiri mpya ya maandiko inafanana na hiyo ya kwanza. Tafsiri mpya ya maandiko, baadhi yao wanaweza wasidai kuwa na ukweli mpya au new revelations au ufunuo zaidi ya Biblia, lakini wanaamini kwamba wao peke yao ndio wanaufungua kutafsiri mafumbo muhimu katika Biblia. Kienda katika kanisa la Wasabato, watakuambia jinsi ambavyo wanafunua kitabu cha Danieli na jinsi ambavyo wanaelezea kitabu cha Danieli na mafunuo yaliyoko mahali pale, na watakwambia wenyewe tu ndio ambao Mungu amewapa hiyo karama ya kuweza kuelewa kitabu cha Danieli. Watakueleza vizuri mambo ya eschatology, mambo ya kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili, mambo ya millennium. Wanakufundisha vizuri kabisa na wanasema kwamba wenyewe ndio wana hiyo roho ya kuweza kuelezea kile kitabu vizuri. Lakini pia wataelezea katika tafsiri zao kama jinsi wanavyotaka wao. Vikundi hivi sio wenyewe, vikundi mbalimbali vitakuwa katika tafsiri ambazo ni tofauti, na wakasema wanakubali maandiko kuwa chanzo cha mamlaka. Ni kweli watakubali, lakini yanatafsiriwa isipofaa kwa njia tofauti tofauti na ile na Ukristo wa kawaida. Wanasema kwamba hasa mahali ambapo unasema kwamba bikira atazaa mtoto utamwita jina lake Emmanuel, hapo mna tafsiri tofauti. Juzi siku za karibuni nimekutana na kikundi kingine na mtu mwingine ambaye pia na yeye katika hali ya kuongea alikuwa anajaribu ku criticize au kupinga mafundisho ya Presbyterian kwamba wanawake hawafai kuwa wachungaji. Sema hilo ni fundisho baya sana la Calvin. Calvin ameleta hilo fundisho baya ambalo halipo kwenye Biblia, ni Calvin amelileta akalileta mahali pale. Yaani kwa maana nyingine Calvin wanasema kwamba Calvin, naelezea sentensi hapo kwamba wanasema kwamba Biblia imetafsiriwa isivyofaa kwa njia tofauti na ile Ukristo wa kawaida. Yaani maana yake kwamba wanaona kwamba kuna wale ambao ni Wakristo wametafsiri Biblia tofauti. Sasa wenyewe ndio ambao wanaeleza katika mafundisho ambayo ni sahihi pia. Kitu ambacho pia na ni makosa. Fundisho la wanawake kuwa wachungaji sio la Calvin.
ni la kibiblia, sio biblical, rather than one person, kuliko mtu mmoja. Kwa hiyo kubaliana kwamba kutafsiri huko kunaleta maana tofauti na ile iliyokusudiwa kimaandiko. Tafsiri mpya za maandiko, new interpretations of scriptures, zinapingwa pia na tunazikataa. Lakini pia jambo la tatu ambapo theological au sababu za kitheolojia, tunaweza tukaangalia jinsi ambavyo wanasema wanakuwa na vyanzo visivyo vya kibibilia vya mamlaka. Ni authority, mamlaka. Yani tunapozungumzia mamlaka hapa tunazungumzia neno lenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo tukitumia neno mamlaka, elewa sio mamlaka ya serikali, sio mamlaka ya nchi, mamlaka kama neno lenye final authority, kama lenye kwamba nimesema ndio mwisho. Vikundi vingi vimekuwa na machapisho yao matakatifu ambayo watayaita au chanzo cha mamlaka ambacho kinachukua nafasi ya Biblia. Hivi vikundi vinakuwa na vitabu vyao ambavyo wanasema kwamba ndivyo wanavyovitumia. Mimi natolea mfano kanisa la Ambi kwa sababu ndo niko nalo. Unajua wanasema kwamba wanataka kuinua sana kitabu ambacho kinaitwa kitabu Book of Concord, kitabu cha Concordia, kitabu cha Concordia, kitabu cha Muafaka. Wanachukua kitabu cha Muafaka na katekisimu kubwa na ndogo ya Martin Luther kwamba ipande juu kuliko mamlaka ya Biblia, kitu ambacho ni very very vibaya sana. Fanya vile kama vile tunaingia tu katika hii mambo ya cults. Ndio kuna kitabu cha Muafaka, kitabu cha Concordia, kuna katekisimu zile, lakini zile katekisimu unapozisoma lazima ziwe chini, yaani zenyewe ziwe, yaani Biblia alafu ndio zenyewe yaani zinatakiwa ziwe chini, sio juu. Kwa pia vitabu vyote ambavyo ni vya hivi vikundi wenyewe wanapoifanya sasa, wanafanya vinakuwa ndio viko juu. Unaposoma Biblia ushindwe kuielewa, wanasema Biblia, kitabu chetu kimesema hivi, kitabu chetu kimesema hivi. Tutaviangalia vitabu hapo chini. Kwa mfano, Wamormon watachukua kitabu chao ambacho kinaitwa Book of Mormon, kitabu cha Mormon, na kinakuwa sawasawa kabisa na Biblia pale kanisani. Kikiwa pale mbele kinatambulika kama chenye mamlaka. Kwa hiyo mtu anaweza kutumia kitabu cha Mormon kwa ajili ya kufundishia kama tu jinsi ambavyo Biblia inatumika. Si kwamba Biblia haitumiki, lakini wanasema kwamba hiki kinafaa kuelezea zaidi au kinaeleweka zaidi au kina mamlaka zaidi. Watatumia kitabu ambacho kinaitwa Pearl of Great Price. Hicho ni kitabu kimetafsiriwa kwamba lulu ya thamani kuu, lakini sababu ni kitabu, tusibadilishe kitabu title yake, tuite tu Pearl of Great Price. Lakini pia kuna kitabu ambacho kinaitwa Teachings of Covenants, mafundisho ya maagano, na watasema hivi na vyenyewe vina mamlaka tofauti na Biblia. Kanisa ambalo linaitwa Christian Science, kikundi kingine, wana kitabu chao ambacho ni cha muasisi wao ambaye anaitwa Mary Baker Eddy. Huyu alikuwa kiongozi wao, wametoa kitabu chao ambacho kinatumika, na hicho kitabu chao ndicho ambacho wanasema kwamba ni asili ya mafundisho ya Kikristo kwao wao, na wanataka pia watu wengine wafuate, kwa sababu wenyewe ndio wana njia ya kweli. Unajua uzuri mmoja au ubaya mmoja ni kwamba kila cult inasema yenyewe ndio iko sahihi. Hawamwambia, hawatangazi Kristo. Unajua siku ya leo usipokuwa shahidi wa Yehova anakuambia kwamba uende mbinguni. Hivi unajua hilo? Hebu jaribu kukutana na shahidi wa Yehova, ukikutana naye atakwambia yeye pekee yake wenyewe mashahidi ndio wanaenda mbinguni. Nyie ambao ni wa Methodist, wa Baptist, wa Lutheri, wa Presbyterian, mliokuwa hamwendi mbinguni mpaka muende kule kwao. Yaani yeye wenyewe ndio wanajua njia ya kweli ya kwenda mbinguni. Ukienda kwa sababu wale kadhalika watakwambia hivyo. Na ndio maana tunasema kwamba hivi ni vikundi vya kiibada ambavyo vinajaribu tu kuwavuta watu kwa mafundisho yao ambayo sio ya kibiblia. Unification Church wana kiongozi wao ambaye anaitwa Mchungaji Moon. Mchungaji Moon ana kitabu chake kinaitwa Moon's Divine Principle, ambapo ndicho kitabu ambacho anakitumia.
Ujumla, kila kikundi cha cult kinajaribu zaidi sana kutumia maandiko ambayo kuinua maandiko ya kiongozi wa kikundi hicho kupita Biblia Takatifu. Inapita, inakuwa juu, ina supersede, ina overtake Biblia. Maandiko ya kiongozi wao yanakuwa ndio yana mamlaka zaidi kuliko Biblia ambayo ni mamlaka ya Kikristo. Katika Timotheo, mahali tuliposoma pale mwanzoni, Timotheo wa pili mlango wa 3:16, tumeshasoma kila andiko ni pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuonya. Kwa hiyo sio watu na maandiko yao, ni andiko lenye pumzi ya Mungu, ni andiko ambalo ni pumzi ya Mungu, ndilo ambalo tumepewa kwa ajili ya mamlaka. Is the final authority, sio maneno ya watu. Kuhusu Kristo, Yesu anapoelezewa, sifa kubwa inayopatikana katika vikundi vya kidini ni uwasilishwaji wao usio sahihi wa asili ya Yesu Kristo katika mwanga wa Ukristo na wa historia wa Biblia. Yaani jinsi ambavyo Ukristo wa kawaida unamuelezea Yesu Kristo na jinsi ambavyo vikundi vinamuelezea Yesu Kristo, utatambua kwamba hii ni cult au sio cult. Yesu wao siku zote ni Yesu ni mtu mdogo kuliko mwana wa Mungu halisi ambaye tunaambiwa katika Biblia, ambaye ni Mungu wa milele. Yeye alifanyika mwili, aliishi hapa duniani na kufa kwa ajili ya dhambi zetu, ambaye ni Mungu katika nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Lakini vikundi vya kikanisa vitakataa, vitapinga hilo. Yesu wao wanamuelezea tofauti, na katika kumwelezea tofauti wanakataa uungu wa Yesu Kristo. Yesu sio Mungu. Watapinga Yesu kama Mungu mkuu. Wanasema hapana, Yesu ni Mungu mdogo. Hata kama ni Mungu lakini Mungu mdogo. Tunaye Mungu Baba ambaye ni Mungu Yehova, lakini tunaye Mungu mwingine ambaye ni msaidizi. Wanakataa kuzaliwa kwake kwa bikira na uwezo wa Roho Mtakatifu. Watapinga hilo. Sema haiwezekani. Nasema haiwezekani, hakuna kitu ambacho yaani biologically haiwezi kutokea mwanadamu akazaliwa bila kuwa na muunganiko. Haiwezekani, wanapinga. Lakini pia wanakana na kuweka mipaka kazi yake ya ukombozi au ukombozi wa Yesu Kristo. Sisi tumesema katika mafundisho ya msingi tunaamini kwa ukamilifu kazi ambayo Kristo aliifanya kwa kupitia maisha yake, kifo chake, kufufuka kwake na kupaa kwake, alikamilisha kazi ya ukombozi wao. Wanakana kwamba Yesu hakukamilisha, kwamba kuna jinsi ambavyo lazima ikamilishwe kwa watu, kwa mtu, jinsi ambavyo ataishi maisha yake mwenyewe. Wanakana ufufuo wake wa mwili, ili kwamba Yesu hakufufuka kwa mwili, ila aliasumu kwamba amefufuka kwa mwili. Haya mafundisho yote ambayo yapo kuhusu Yesu Kristo yanapingwa pia, au tunaweza tukayathibitisha Biblia kwamba si kweli kwa jinsi ambavyo wanaamini. Jambo jingine ambalo linaonekana mahali pale ni kuhusu Utatu Mtakatifu. Tunaamini sisi kuhusu Utatu Mtakatifu? Tunaamini Mungu mmoja ambaye yupo katika nafsi tatu ambazo ni
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
na hao watatu ni umoja.
Wamoja.
Si kwamba tunaamini miungu watatu. Wengine watakuambia kwamba sisi Orthodox Christianity tunaamini kwamba kuna miungu watatu, lakini hapana, hatuamini miungu watatu. Tunaamini Mungu mmoja katika nafsi tatu, ambaye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambaye Baba ni wa milele, Mwana ni wa milele pekee, Mwana pekee ambaye anatokea kwa Baba katika utukufu wake wote. Lakini pia tunaamini Roho Mtakatifu ambaye anatokea kwa Baba na kwa Mwana kwa utukufu wake wote, na anamtukuza Baba na anamtukuza Mwana pia. Tunaamini pamoja kwamba kunaweza kuwa na tofauti za kiutendaji katika hizi nafsi tatu, lakini katika uhalisia bado tunaamini kwamba ni Mungu yule yule ambaye ni Mungu mmoja. Tutaelezea baadaye tunapokuwa tunaangalia kikundi kimoja baada ya kikundi kingine katika mafundisho haya ambayo wanayapinga. Tabia Zingine ambazo tunaweza tukaziona ambazo ni za kati ni mkazo juu ya uzoefu, juu ya mafundisho. Sasa tunapozungumzia juu ya uzoefu, juu ya mafundisho, au tunapozungumzia mafundisho pia hapa elewa kwamba ni neno la Mungu, Biblia. Kuna kikundi ambacho ukikifuata au ukikisikia wanapotamka, ukiwaambia Biblia imesema, wewe waambia usituambie sababu sisi mimi na uzoefu. Sasa hivi tunaendesha kanisa kwa uzoefu au kwa maandiko?
Maandiko.
Ukisikia kikundi ambacho unaingia ndani ya kanisa, umepata nafasi ya kuabudu pamoja nao, umepata nafasi ya kuwashuhudia, ukamfungulia maandiko, ukamuelezea maandiko, akakwambia hapana, wewe huna uzoefu, mimi na uzoefu fulani. Anza kuwa na wasiwasi kwamba inawezekana ni cult, kwa sababu msingi wake haujengi katika maandiko, ila ni katika uzoefu wa vitu fulani fulani ambavyo aidha kwa kupitia kiongozi wake au kwa kupitia mchungaji wake, kwa kupitia jinsi ambavyo amekuzwa katika taratibu na mazoea mbalimbali. Na ndio maana mtanisamea wale ambao mnatoka katika madhehebu ya Kipentekoste, mtanisamea kwa sababu saa nyingine tunatakiwa makini sana vikundi vya namna hii ama kanisa ya Pentekoste yako mengi. Sio sisemi Pentekoste zote ni mbaya. Sasa kuna makanisa ya Pentekoste ambayo saa nyingine usipokuwa makini sana, sababu ya kule kuibuka tu, yanaibuka pale, yanaibuka pale bila hata ukimwambia mtumishi wake aende chuoni, anasema sina haja ya kwenda chuoni, tayari na uzoefu. Sina haja ya kufundishwa, tayari na uzoefu. Sina haja ya kufundishwa sababu tayari Roho ameshanifundisha kila kitu. Na practices zingine akifanya, anamwambia haya, wewe una uzoefu, acha, kwa sababu bado una uzoefu, acha sisi wenye uzoefu tutafanya. Niulize swali. Sasa hivi kuna wimbi ambalo linaenea sana. Inawezekana Tanzania bado haijaja sana. Tunasema watu kujicheka, watu kujigaragaza huko chini, watu kula majani, watu kufanya vitu vya ajabu ajabu ambavyo ni unashindwa kuvielezea katika hali ya kibinadamu kawaida. Na ukimuuliza mtu watu kunyweshwa mafuta, kunyweshwa nini, yani kwanza yule ananyweshwa, saa nyingine juzi ametokea mwingine tena anapulizia, ajaza mtungi kwa pulizia, yani mama akishoa gesi kwa kwenda tu kupulizia alafu inajaa Pastor Tony huyo. Sasa niulize, ukimuuliza huyo mtu kwamba hayo maandiko au mafundisho, huo hilo fundisho analitoa wapi? Atakwambia wewe bado uko kimwili. Wewe bado uko kimwili, hauko kiroho. Tuachie sisi ambao tuna uzoefu wa maisha ya kiroho, tunajua jinsi ambavyo tunaendaga. Hatujengi fundisho katika mazoea. Kusema experience zangu, yani kwa sababu tu nimezoea kufanya hivyo, kwa hiyo nina uwezo kufanya hivyo. Msingi lazima uwe ni neno la Mungu. Biblia imesema fanya hiki, na kama ni kweli Biblia utafanya katika msingi ambao ni sahihi wa Biblia. Kumbuka, mkazo juu ya uzoefu juu ya mafundisho ya Biblia pia unatupelekea kuwa heretics. Jambo lingine, madai juu ya miujiza, ishara na maajabu. Sasa pale ndio maana nikasema pale mwanzoni, kuna ukweli wa Biblia, tunaamini katika miujiza, historia za miujiza katika Biblia, lakini hatuna mkazo juu ya miujiza, ishara na maajabu, ambayo ndio watu wanasema kwamba siku ya leo ili uonekane kwamba wewe ni Mkristo lazima ufanye miujiza, ishara na maajabu mbalimbali. Makanisa ambayo yanafunguliwa sasa hivi, unataka kufungua kanisa upate wanachama wengi au upate members wengi, upate wateja wazuri, andika, weka kibao pale kwamba kiingia hapo unapokea muujiza wako. Kisha andika tu unapokea muujiza. Muujiza gani? Kwenye kazi, waliokosa kazi watapata kazi, wanahitaji wachumba watapata wachumba, wanahitaji nyumba watapata nyumba, wanahitaji afya, wagonjwa watapona, ambao hawajajenga watajenga, na mashamba watapata mashamba. Utaleta udongo ule nyumbani kwako, udongo utaubariki, alafu utaenda kuvuna mazao mengi.
Miujiza mingi. Wengine watu wanajaza udongo mpaka una watu wanakuwa wajinga, unajua. Watu wanafanyiwa biashara lakini wanashindwa kupata mafunuo na utambuzi wa kuelewa kwamba wametekwa mateka. Vikundi vingi vimeendelea kusisitiza habari ya kudai miujiza, ishara na maajabu, na neno la Mungu limekuwa nafasi ya pili kabisa, limekuwa nafasi ya chini. Yaani kwamba nitumie dakika 45 ninahubiri neno la Mungu, watu hawataki kusikiliza. Watu wanataka kusikia kuangalia tu hivi mchungaji amefanya muujiza gani leo? Amefanya ishara gani? Je, ni kitu gani ambacho tumefanyiwa ambacho nikienda nyumbani kitaendelea kunigusagusa, yani kitaendelea kunitekenya tekenya nikubali kwamba kweli nilikuwa kanisani? Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu ambaye anatuma neno lake linaenda mahali popote. Mungu wetu hajafungwa mahali fulani kwamba kana kwamba labda ni mwanadamu ambaye hawezi kwenda mahali pengine. Sasa ukiniambia kwamba nichukue udongo nitoe shambani kwangu kule Kiteto alafu niupeleke kule Bukoba ili ukaombee kule Bukoba, huyu ni Mungu ambaye hawezi kufika kule Kiteto. Sio, naelewa pointi yangu naweza kuileta. Pointi yangu ni hivi. Mungu anatenda muujiza anavyopenda mwenyewe, lakini hatumlazimishi au kumpangia kwamba leo fanya muujiza huu na huu na huu na huu. Ukiona mtumishi ambaye amekaa katika namna hiyo, jua kwamba pia inawezekana kuna tabia za kalti ndani yake, kwamba anataka watu wamuone yeye zaidi kuliko kumuona Kristo. Na hizo ni tabia za mojawapo kati ya tabia za cults, kumuinua kiongozi kuliko kumuinua Yesu Kristo. Naenda kwa mtumishi fulani, naenda kwa mtumishi fulani, siendi tena kanisani kwa Mungu, naenda kwa mtumishi fulani, naenda kwa mtumishi fulani. Na hapa tulioko hapa wako ambao watainuka watu namna hiyo. Sisemi kwamba ni nabii na watabiria, lakini wapo. Unajua kwa nini? Kwa nini hayo yote yanajitokeza? Kwa nini? Ibrahim, kwa nini anajitokeza mambo namna hiyo kwamba naona nataka siku moja uwe mtu fulani mahali fulani? Uhitaji wa pesa. Petro, sio Petro. Petro na Yohana walipoingia hekaluni, yule mtu pale mlango alitegemea nini?
Sadaka.
Alitegemea pesa kutoka kwa,
Petro na Yohana.
alimwambiaje? Walimjibuje?
Hatuna pesa.
Pesa nazo nakupa pesa hizi nyingi hapa. Anambia hatuna fedha, sina wala hiyo dhahabu sina, ila kuna nilicho nacho ambacho nakupa.
Hatuna pesa.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama, fanya nini uende.
Nenda.
Tembea. Niulize swali.
Naam.
Mtumishi wa siku ya leo akiingia kanisani akakuta mtu anaomba pale, anaweza kusema hivyo kwamba pesa sina? Au wanaoitwa watumishi. So sijasema ni wanafunzi wa BCEATZ. Inawezekana ni kweli Mungu hamjawabariki. Nafika mahali ambapo anakuwa ni mtumishi lakini analindwa na bodyguards. Hiyo unalindwa bodyguards ili nini? Unaweka ulinzi mkali ili kwamba usidhurike, na ni mtumishi wa Mungu.
Ndio. Mtu asimzoee, simkaribie.
Tuwe makini na cults of Christianity. Atavaa joho zuri la Kikristo, atavaa maneno mazuri, ataanza mikutano ya maombi na vikundi vya kiibada, lakini kama msingi wake ni kuvuta watu wamuone yeye baada ya Kristo, we have to be very careful. Tuwe makini. Jambo la lingine, kunyimwa ukuhani kwa waumini. Sasa ukuhani ni ile tunasema uhuru wa kila mtu kumtafuta Mungu jinsi inavyostahili. Kuna watu ambao Wanaambiwa ili ufanikiwe lazima upitie kwa baba. Ili maombi yako yajibiwe lazima upitie kwa baba. Na hayo maombi yako lazima yaambatanishwe na kitu, upande mbegu ili kwamba baba ndio ataongea kitu na baba atamwambia baba wa mbinguni. Baba mchungaji, hapo sema baba mchungaji, hapo baba mtumishi, baba mtume, baba nabii. Ukimwambia yeye ndo ana mamlaka ya kumwambia. Kwa hiyo ile hali ya ukuhani kwamba sisi ni ukuhani mtakatifu na kila mmoja ana uwezo ukikaribia kiti cha neema peke yake, inaondolewa kwa watu. Inapoondolewa kwa watu, maana yake ni kwamba watu wanafanywa watumwa ili kwamba wamtazame kiongozi peke yake. Nimesema tena, katikati yetu tutainuka watu wa namna hii. Omba Mungu isije ikawa ni wewe, si ndio?
Ndio.
Sababu tunasema vile kwa sababu tunahitaji. Shida kinachosumbua sana ni uhitaji, na sio uhitaji tu wa mkate wa kila siku, uhitaji wa kuwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Wengine wanakataa fundisho la adhabu ya milele, sio kwamba hamna mambo, usubiri, usiongee mambo ya jehanamu, mambo ya nini, hapana. Hayo sio mafundisho muhimu ya kusema hayo. Kienda kanisani usiwaambie watu kwamba watateseka milele, hapana. Msisitizo juu ya mambo madogo madogo ya theolojia. Sasa kuna hapo tena kuna vikundi ambavyo vinasisitiza mambo machache sana, madogo madogo sana, ambayo sio cardinal doctrine, sio mambo ya msingi. Labda lazima ufanye hiki, lazima ufanye hiki, lazima ufanye kile, lazima ufanye kile. Tunasema kwamba niko naongea na baadhi ya wachungaji pia katika hali ya mashauri. Mojawapo ya maswali ambayo nimeulizwa, labda niulize hili swali hapa kwetu sisi. Wewe ni mtu ambaye wa Pentekoste mtanisamehe, sawa? Pentekoste mtanisamehe. Au Baptist mtanisamehe pia, sawa? Wale wengine wa mrengo mwingine, sisi Baptist ukija kanisani kwangu umebatizwa na kupokea kama Mkristo, kwa sababu umebatizwa kwa maji na neno lifanya nini? Neno limetumika na umebatizwa kwa maji. Lakini Mkristo akitoka Lutheran au kutoka makanisa ambayo ni ya ubatizo mdogo au maji kidogo, akienda Baptist au akienda kule bado
Hujabatizwa.
kunakuwa na msisitizo. Tunasema ni msisitizo wa mambo madogo madogo. Maji yanatumika. Ukija kwangu mimi nakutambua kwamba umebatizwa. Sasa kuna mchungaji ambaye alikuwa anasisitiza sana, hapana, lazima akitoka kule Baptist, akitoka Pentecost nije tena nibatize kwa maji kidogo. Ya nini? Kwa hiyo alikuwa alioga mwili wote. Sasa unakuja kubatiza kidogo ya nini? Hamna haja. Huo ni msisitizo wa mambo madogo madogo. Cha msingi, je, umemfundisha msingi wa neno la Mungu na amemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Na je, ametambua ni nini maana ya ubatizo? Kuna mambo madogo madogo sana ambayo yanasisitizwa, ambayo saa nyingine pia inaweza ikawa ni kama kuvuta watu wamwangalie mtu zaidi ya kumwangalia Kristo. Lakini pia vikundi vya kikanisa vinajaribu sana kushindana kutafuta Wakristo kutoka katika madhehebu yale ambayo ni makubwa ya Kikristo. Naposema madhehebu makubwa, of course kuna Anglican, kuna Lutherans, kuna Presbyterians, kuna Pentecostals, kuna Pentecostals ziko nyingi, kuna TAG, kuna Full Gospel, kuna nini, zote hizi. Sasa hizi cults au vikundi vitajaribu kuwaondoa watu. Anakuambia mimi nimemwamini Yesu Kristo wapi? Unasali kanisa gani? Na au wewe jitahidi tu uje huku kwetu. Sasa ukiona mtu ambaye anafanya kitu ambacho tunaita ni sheep stealing. Mtu amesha kwambia nimeokoka tu, ni kwamba niko katika kanisa hilo. Wewe njoo huku kwetu, huku ndio sahihi zaidi. Hiyo tabia ya cult pia. Cult inajaribu kuvuta watu kutoka katika makanisa yale ya msingi au katika madhehebu ya msingi ambayo ni ya Kikristo, ili kwamba Wapate kwenda katika vikundi vyao, wakisisitiza kwamba wao ndio ambao wana mafunuo mapya, wao ndio ambao wana njia sahihi, kwa sababu kiongozi wao alipata mafunuo mapya kutoka kwa Mungu ambao nyie ambao mnamwamini Kristo hamkuwa nayo. Kwa hiyo lazima muende kule ili kwamba mkapate kujenga ufalme kwa upande ule mwingine pia. Hizo ni tabia ambazo tunasema ni tabia za kazi. Tuhitimishe kifungu kwa kusema kwamba si kila kundi lenye sifa na tabia hapo juu linaweza kuandikwa kama kazi. Hapana. Inawezekana kanisa lako likawa na mojawapo kati ya hizi tabia, lakini sio lazima iwe ni kazi. Kwa hiyo niseme kwamba sio kila kikundi chenye sifa na tabia zilizotajwa hapo juu kama tulivyojadili kwa pamoja linaweza ikawa. Hata hivyo, kila mtu lazima achukue tahadhari kushirikiana na kundi lolote la Kikristo ambalo linakumbatia baadhi ya vipengele vilivyo hapo juu. Narudia sentensi kwamba kuna hizi tabia tumezitaja hapo juu kuanzia tulipoanza kipindi, tumejaribu kujadili tabia mbalimbali za hivi vikundi. Sasa ukiona tu labda mwenzako labda ana tabia hiyo, wewe ni kali, wewe ni kali, wewe ni kali, hapana, sio lazima. Inawezekana tu amekengeuka katika eneo fulani na ameshindwa kufuata ukweli katika eneo hili. Lakini pamoja na haya yote, ukiona mtu ambaye anajiita Mkristo anakumbatia baadhi ya haya mafundisho ambayo tumeyataja, yale ambayo ni ya msingi, na yale mafundisho manne muhimu anayakataa, chukua tahadhari unaposhirikiana naye, aidha kumkaribisha kanisani kwako au pia kupeana mambo ya ushirika kwa pamoja. Chukua tahadhari, chukua tahadhari. Alama muhimu ya kutambua ni kwamba kikundi kinasemaje kuhusiana na jinsi Yesu anavyoelezwa na kazi yake ya ukombozi ilivyofanyika. Unaposema kwamba mimi naenda kushirikiana na mashahidi wa Yehova, nampa mchungaji wa Shahidi wa Yehova aje akahubiri kanisani kwangu, tambua kwamba je, huyu mtu anaamini je kuhusu Yesu Kristo? Anamtangazaje Kristo na ukombozi wake? Sio peke yake, na hata vikundi vya makanisa ambavyo inawezekana hatuvijui. Na ndio maana si vizuri sana kumkaribisha kila mtu ahubiri kanisani kwako. Narudia sentensi. Sio vizuri kumkaribisha kila mtu aje ahubiri kanisani kwako, wale tu ambao inawezekana mmesoma pamoja BCA, hamna shida kwa sababu si mmenyonya mafundisho yanafanana. Wale ambao ni jamii ya BCA mkialikana hamna tatizo, lakini ukamchukua tu mtu kutoka mahali popote, haya nimesikia yule akihubiri fire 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 inaanguka, hamna, sio swala fire. Naweza kuleta fire, lakini fire badala ya kuleta Roho Mtakatifu, ile fire ikachoma Wakristo. Kwa makini. Kuna kipindi ambacho mchungaji mmoja alimwalika msemaji mmoja kutoka kanisa jingine. Alipokuja akaleta mafundisho ambayo mara baada ya ile mafundisho kupita, Wakristo karibu nusu ya Wakristo walihama wakaenda kwenye kanisa la yule bwana. Kwa sababu gani? Walipelekewa sumu au chachu fulani ambayo iliwafanya wajue kwamba yule ndio sahihi zaidi kuliko huyu mchungaji wetu hapa. Na wakati yule kumbe wamepewa vitu ambavyo ni vya kuwahamasisha katika hali ya kuwajenga yaani katika hali ya kuwahamisha katika hali ya mawazo. Unajua mwanadamu anaweza kujua sasa hivi nikiamua kufundisha uongo naweza kufundisha uongo. Naweza nikawafundisha uongo nikakamata mawazo yenu na nikapeleka katika njia ya uongo pia. Sababu watu wanapenda njia ya upotevu ni nzuri sana na watu wengi wanapenda kuisikia na wanashawishika. Nyinyi ndio huko kwa sababu ni wanafunzi wa BCA. Lakini kwa Wakristo wa kawaida kule uraiani ni rahisi sana kuwapotosha. Kwa hiyo kuwa makini sana. Unampa nani madhabahu yako, mimbara yako kwa ajili ya mahubiri ya neno la Mungu. Anaweza kupanda mbegu ambayo kuing'oa itakugharimu. Kuing'oa itabidi uamue na baadhi ya Wakristo pale kanisani. Kuwa makini. Lakini madhehebu mengi yanakataa ukweli kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini mtu wa pili. Msimamo wetu kuhusu vikundi vya kiibada tumalizie pale. Msimamo wetu sasa tusemeje sisi? Vikundi hivi vimekuwepo, pia vitaendelea kuwepo Na vingine vinaibuka kila siku. Havitaisha mpaka Yesu atakapokuja kunyakua kanisa lake. Na wale watakaokuwa wamesimama imara ndio ambao wataenda mbinguni. Lakini vitaendelea kuwepo, vitakuwepo katika sura na mitazamo tofauti. Wakati mwingine unaweza kushawishiwa na baadhi ya misimamo yao na ukadhani kuwa wapo sahihi na ukasema ngoja tufanane kwa tuelewe pamoja. Katika hali hii, nini napasa kufanyika kama Wakristo? Mambo manne muhimu sana. Jambo la kwanza, tunapaswa kuwa na ujuzi sahihi wa kikundi husika. Ndio maana tunajifunza somo hili. Lazima upate kuelewa. Ukisikia ni mashahidi wa Yehova wanaamini nini? Misimamo yao ni ipi? Lazima upate kuelewa ujuzi sahihi wa kikundi. Lakini lazima uwe na msimamo sahihi, na pia washirika wetu wawe na uelewa sahihi kuhusu vikundi hivi ambavyo vinatuzunguka na hata makanisa ambayo yanatuzunguka. Waelekeze Wakristo kwenye ukweli na pia waelekeze wale ambao ni wakati kwenye ukweli, ila tumia muda sana, usitumie muda kubishana nao. Niwaambie ukweli, ukikutana na shahidi wa Yehova usitumie muda mwingi kubishana na yeye. Ukikutana na Msabato usitumie muda mwingi kubishana na yeye. Mwambie tu ukweli wa neno la Mungu, kisha mwambie akubali, akatae, achana naye. Kuna grupu ambalo tuko nalo mtandaoni, na mmoja wapo kati ya grupu moja ni shahidi wa Yehova na mimi ni mchungaji, ni Msabato. Na katika yale mazungumzo mara nyingi sana akiposti kitu ambacho ni unbiblical, sio cha kibiblia, huwa mwingine na wananichokoza pia, Mchungaji Juda mjibu. Ni kama mimi nimjibu, yani kwamba kuna bomu limerushwa hapo, naomba unijibu. Kiandika mara moja, kiona anajibu, anajibu, anaona hamna haja. Withdraw, sababu hamtafikia mwisho. Kwa hiyo pia unapokutana nao usibishane sana, waeleze ukweli wa neno la Mungu, waeleza basi. Watabishana. Mwisho kabisa usijaribu kupata faida yoyote kutoka kwao. Hilo jambo muhimu sana. Jaribu kupata, sababu wengine watakununua kwa fedha, umwambie tutakupa scholarship ukasome, tutakusomesha mtoto wako, tutakununulia kitu fulani. Jitahidi sana, kama ni kikundi cha cult, usipate faida yoyote kutoka kwao. Napoongea hivyo, mimi mwenyewe kama ni kutubu, nitubu, kwa sababu nilipokuwa nasoma sekondari nilishapataga faida kutoka kwa cult. Cult ilikuwa ni SDA, Seventh Day Adventist. Walikuwa wana seminar, na katika ile seminar hiyo sio ilikuwa sio faida mbaya sana, ilikuwa faida nzuri. Ilikuwa faida nzuri sababu kwenye ile seminar walikuwa wanafanya, walikuwa wameweka Biblia pale mlangoni. Ukija kwenye seminar unachukua Biblia. Ukiitumia kwa siku kadhaa, yani kila siku ukichukua Biblia unaitumia, una mark. Unawekea, yaani ukiweka alama 6, siku ile ya 7 ni ya kwako, unaenda nayo. Kwa hiyo nikaenda ili nipate Biblia. Tuhudhuria siku ya kwanza, pili, ya tatu, nikamaka Biblia yangu. Baada ya kupata Biblia nikaondoka nikaenda nyumbani. Kaisha hivyo, nikapata Biblia. Lakini pamoja na hayo, nasema kwamba ni kweli nilijipatia faida kwa sababu nilipata Biblia. Nilikuwa najua kabisa ni Wasabato, na nilikuwa najua si wafuati, lakini nikaenda tu pale nipate Biblia. Kwa ni maisha ya shuleni, hayo maisha ya shuleni saa ingine yana changamoto. Kununua Biblia sio rahisi. Sasa nikaona kwamba njia pekee ya kupata Biblia nikiwa sekondari, niende kwenye mkutano wa Injili wa Sabato nipate Biblia pale. Jitahidi wasikushawishi kwa kitu chochote. Kumbuka tunapozungumzia habari ya cults, hatuzungumzii hizi mbili peke yake, ila hata zile ambazo ziko katikati yetu, vikundi mbalimbali tunazungumzia kule Mwanza, huku Arusha, wapi viko vingi, Dar es Salaam viko, Nairobi viko vingi ambavyo vinaibuka leo kwa kesho. Ukienda Nigeria ni vingi leo na kesho vinaibuka. Kuwa makini na vikundi vya namna hii, na Mungu atakusaidia. Amen.
Amen.
Baba, tunakushukuru umetupa mwisho mwema wa kipindi cha siku ya leo. Asante kwa ajili ya darasa hili ambalo tumelianza. Naamini kabisa kwamba tutakapokutana tena tutaangalia kikundi kimojawapo kati ya vikundi ambavyo tunavisoma, ili kwamba katika kusoma vikundi hivi ukapate kutupa uelewa mzuri na zaidi sana tupate kujua jinsi ambavyo tunapaswa kuenenda. Lord, may you continue to bless us. Lord Father, may you dismiss us with thy blessings. In Jesus' name I pray. Amen.